Na sasa hivi kuna viashiria tukaenda kwenye wimbi la tatu. Nchi zetu jirani zetu mmeona, mmeshuhudia Uganda, mmeshuhudia Zambia, tumeshuhudia hata wenzetu Kenya tayari wameshapata wimbi la tatu la maambukizi ya ugonjwa wa uviko. Kwa hiyo sisi pamoja na kufanya juhudi zingine na kumshukuru, kumwomba Mungu, bado tuendelee kuchukua hizi tahadhari. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba wimbi la tatu na kwa Ruvuma sasa hivi inavyoendelea, sasa hivi tayari tuna airport. Kila Jumatano tunapata ndege, tunapata wageni wa kutoka nje ya nchi, sio Tanzania tu. Kila Jumapili tunapata wageni. Nitawapa mfano mzuri. Siku ya Jumapili iliyopita tumepata mtu ndani ya masaa 72 ametoka India, tayari alikuwa mkoa wa Ruvuma, na huyu tayari sisi tumeshamwekea mandatory quarantine. Si kwamba ana dalili za uviko, lakini kwa mujibu wa miongozo ya serikali, Travel Advisory Note namba 7, mtu yoyote aliyetokea India awe anaumwa au haumwi, anatakiwa tumwekee kwenye mandatory quarantine kwa muda wa siku 14, tukimwangalia, tukiendelea kumfuatilia kama atadevelop dalili za huu ugonjwa. Kwa ndugu zangu, kutokana na hali halisi jinsi ilivyo, basi naomba tusaidiane kuwapa taarifa hizi wananchi ili wananchi waweze kuchukua tahadhari.